Hali gani na kusalimu kutoka popote pale ulipo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Leo Mpenja TV tumetembelea ofisi za Simba Sports Club na tumekuja kuzungumza na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally aweze kutuambia mambo yako vipi kikosini. Tunafahamu tarehe 9 mwezi huu wa 11 2022 watakuwa na kibarua cha mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars ambao utachezwa kule katika uwanja wa Liti. Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano, habari ya wewe?
Safi tu, habari ya kwako?
Kwema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda?
Yanakwenda sana, yanakwenda sana.
Niambie hali ya kikosi iko vipi? Tunafahamu hapa mna muda mrefu wa kujiandaa kwenda kuwakabili Singida Big Stars.
Ya kikosi kimerejea mazoezini siku ya jana Jumatano baada ya kumaliza mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar, baada ya kumfanya asusa Mtibwa Sugar, kikosi kimerejea mazoezini jana Jumatano. Tumefanya mazoezi Jumatano na leo hii Alhamis, na kesho insha Allah tuendelea na program ya mazoezi ikiwa ni maandalizi kuelekea mchezo wetu unaofuata wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri na muda wowote kuanzia tarehe 6 kikosi kitaondoka hapa Dar es Salaam kupitia Dodoma kuelekea Singida kwa ajili ya mchezo wetu.
Umesema kwamba mazoezi mmeanza, wachezaji wakoje, lakini pia benchi la ufundi?
Wachezaji wako vizuri sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nyota wetu ambao walikuwa wanasumbuliwa sumbuliwa kidogo na hali ya afya wamerejea, kwa maana Sadio Kanouté, Augustine Okwa wote wako nani Nelson Okwa wote wako timamu, na tunamkosa tu bado Israel Patrick Mwenda pamoja na Jimson Mwanuke, lakini Israel Patrick Mwenda soon atarejea kikosini kwa sababu jeraha lake alikuwa la muda mrefu sana, ni takriban wiki 2 ama siku 10 na zinaelekea ukingoni, lakini Jimson Mwanuke kidogo jeraha lake ni la muda mrefu, lakini wengine wote waliosalia wako bulbul.
Kwa upande wa Simba Sports Club ambapo mlipoteza na Azam FC, ilionekana kama kuna baadhi ya watu hivyo walikata tamaa, lakini mlipokutana na Mtibwa Sugar kuwapiga kipigo kikali kama ambavyo ulisema mmewafanya asusi?
Tumewafanya asusa.
Asusa. Hivi ina maana gani?
Asusa? Asusa yani ni kula kumaliza. Ndo asusa hiyo.
Kama mlimaliza kwa na Simba wameamka tena kwa idadi ya magoli 5-0. Vipi sasa kuelekea mchezo huo?
Mchezo wetu unaofuata wa Singida, kwanza lazima tukiri kwa kinywa kipana ya kwamba mchezo ni mgumu sana. Kucheza na Singida Big Stars ni mechi ngumu ambayo wana Simba hatutamani kucheza kwa kipindi hiki, lakini hakuna namna, ratiba inaelekeza hivyo. Pamoja na ukweli ya kwamba Singida ni timu ndogo sana, Singida ni timu changa sana, Singida ni wajuzi tu, yani Singida ni wajuzi tu, yani ni timu changa mno, lakini ukweli mwingine ambao unauma, Singida ina wachezaji wenye experience kubwa na mpira wa Tanzania. Singida ina wachezaji wenye ubora wa hali ya juu kwa kutoka hapa Tanzania. Singida ina watu very matured wenye uwezo wa kushindana na kupambana. Ni mechi ngumu mno. Simba tunakwenda kwa mara ya kwanza kwenda kuonja uchungu wa Meddie Kagere. Meddie Kagere kwa muda wa miaka 5 amekuwa Simba, amekuwa akiwafanyia watu madhara akiwa Simba, lakini safari hii anakwenda kuidhuru Simba akiwa Singida Big Stars. Inauma kwenda kukutana na striker wa aina yake Medi MK14. Tunakwenda kucheza na Pascal Segwawa, mlinzi wetu huyu ambaye tunafahamu ubora wake. Safari hii Moses General Phiri anakwenda kukutana na Pascal Segwawa. Tunakwenda kucheza mechi ya kukutana na watu ambao ni hodari. Singida wana wa Brazil wao fulani hivi. Kuna wakati kama ukifumba macho ukawa unasikiliza tu kwa masikio hivi, unaweza ukafikiri kama ni timu fulani hivi ya Brazil, yani ukafikiria kama ni Corinthians hivi inacheza, kumbe ni watu wako Singida wamejaza wa Brazil fulani ambao ni bora sana. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi kama Simba tunakiri kwamba ni mechi ngumu kweli kweli na kwenda kucheza, lakini jukumu letu kama Simba Sports Club, jukumu letu kama Timu inayoshiriki ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Ni jukumu letu kwenda kushinda huo mchezo, na haiwezekani Simba kwa ubora wetu twende tukafungwa na timu ambayo jezi mpya ndo kwanza wameanza kuvaa juzi tu.
Alafu sasa mnatengenezewa na mtu mmoja, Vunja Bei, kali sana zile jezi.
Jezi zao ni nzuri, Vunja Bei hana mbambamba. Vunja Bei ndio kit supplier bora kuwahi kutokea Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Jezi anayofyatua Vunja Bei ni jezi kali kuwahi kuvaliwa na timu nyingine yote hapa Tanzania, na ndio maana unaona Singida Big Stars wana shine na jezi nzuri kutoka Vunja Bei, lakini tutawafunga na jezi zao mpya.
Afu ile ya njano ndo nzuri sana.
Njano haiwezi kuwa nzuri.
Hujaiona njano?
Nione mimi naivalia wapi sasa?
Si Vunja Bei. Yaani mimi nauliza tu kwa sababu umezizungumzia pia uzi wao mpya yani.
Mimi nimemzungumzia Vunja Bei.
Sawa Ahmed, pamoja na kuwataja wachezaji ambao nyote walikuwa kwenu huko Simba Sports Club na wameacha alama kiupande wao ambao mnakwenda kukutana nao. Na ukizungumza na wachezaji, kikubwa hasa nyinyi viongozi mnakuwa mnawaambia nini kuhakikisha kwamba wanaendeleza raha kwa wana Simba?
Baada ya kufungwa na Azam FC, wachezaji wetu automatic walijisikia vibaya sana. Walijiona wakosaji, walijiona ya kwamba wamewakosea Watanzania milioni 61. Kwa hiyo wenyewe tu wakajisikia vibaya na wakajiambia wao wenyewe ya kwamba hatupaswi kurejea haya makosa. Mechi iliyofuata Mtibwa akaingia kichwa kichwa, tukamla sukari. Mechi inayokuja tena dhidi ya Singida Big Stars, pamoja na ugumu wake, lakini wachezaji wetu tayari wana ambitions ya kwenda kufanya vizuri, hawataki kuwatia watu kwenye majonzi.
Vipi kuhusiana na uwanja ambao mnakwenda kutumia? Nafikiri utakuwa ni mara ya kwanza uwanja wa Liti Singida.
Ni mara kwanza tangu umeanza kuitwa Liti, kama niko sawa sawa. Mara mwisho sisi tumecheza pale uwanja ulikuwa unaitwa Namfua, lakini baada ya mabadiliko hapa kuitwa Liti hatujawahi kwenda kwa sababu Singida haikuwepo. Ilikufa ikazaliwa Singida Big Stars. Sasa na of course ni kwenye pitch ni pazuri kidogo. Pameonekana kuwa pazuri. Amejitahidi sana watu wa Singida kwenye kuukarabati ule uwanja wakiongozwa na Dr. Mwigulu Nchemba. Uwanja ni mzuri, unachezeka, na sisi Simba huwa tunapenda viwanja kama hivyo. Viwanja kama hivyo vya kuteleza ndio utaona Chama mtu kaja akapigwa tobo, akapigwa dari. Unamuona Okra. Okra bwana.
Una mpya kwake?
Okra imethibitika ya kwamba anaweza kukimbia kutoka Dodoma mjini mpaka Singida mwendo wa masaa 3 akatumia lisali moja. Okra Magic.
Haiwezekani bwana Ahmed.
Wewe hujaona? Hujaona?
Wapi tena?
Kaka anakimbia yule. Okra ana uwezo huo wa kukimbia kutoka Singida pale mjini, akapita Bahi, akapita Manyoni, akaingia Singida mjini mwendo wa masaa 3 akakimbia kwa lisali moja. Na anakimbia na mpira. Sasa anakimbia na mpira haupotezi. Sasa hapo ndio unakuja kutofautisha Okra na wachezaji wengine. Wapo wachezaji wengine hapa Tanzania wanakimbia vizuri tu, lakini wanakimbia kama Frank Komba. Yaani akitoka kibendera cha huku anakimbia mpaka kibendera cha huku, akifika anasimama. Sasa Okra Magic anakimbia na mpira, anakokota. Ta, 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 anaingia anamwachia Chama. Chama anapiga 1-2 anafunga. Au anahamisha anamwachia Sako, Sako anapiga 1-2 anafunga. Kwa hiyo Okra Magic anakwenda kuonesha ubora wake katika uwanja wa Liti. Kwa hiyo uwanja wa Liti unaruhusu Simba sisi kufanya mambo yetu.
Sasa wachezaji wanaokimbia kama waamuzi ni nani sasa?
Wako timu nyingine na jana tumeona. Yes, anakimbia tu mpaka kwenye kibendera, mpira umetoka. Watu wanachukua goal kick wanaanza. Anachukua mpaka kwenye kibendera. Yaani anakuwa ni kazi bure. Sisi tunaitaga kazi bure.
Huo ni ukorofi Ahmed.
Nimekosea?
Si umesema tu japokuwa hujataja ni nani.
Sijataja ni nani, lakini wapo wachezaji wanakimbia hovyo. Ila Okra Magic anakimbia kwa hesabu, anakimbia kwa calculations, anakimbia huku ana calculate. Yaani Okra hakimbii tu ovyo ovyo, Yaani Okra akiwa anakimbia Anajua hapa nikipiga hatua mbili Chama atakuwa amesogea eneo gani. Nikipiga hatua tatu Sako atakuwa ameingia eneo gani. Nikipiga hatua ya nne Moses Phiri General atakuwa amefika eneo gani. Nikikimbia hatua ya sita Shabalala atakuwa amefika eneo gani. Kwa hiyo anakimbia huku ana calculate. Na ndio maana juzi umeona alikimbia alafu ikapigwa moja ndefu nani Shabalala akaweka kwa chest. Umeona bwana? Okra akafunga. Unakimbia kwa calculations, yani anakimbia huku anahesabu yeye. So anakimbia tu. Okra Magic. Simba huyo.
Sawa. Sawa, ni Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Club. Tuna vingi tunazungumza naye, kubwa zaidi ni kuhusiana na timu yake ya Simba Sports Club. Tumedhaminiwa na Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguru Nchama. Vunja Bei, watengenezaji lakini pia wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Ahmed, kwanza niwape hongera sana kwa Simba Queens, wamefanya vizuri.
Simba Queens ni wawakilishi wa nchi. Wa Tanzania milioni 61 walikuwa wanawakilishwa na Simba Queens jana. Jana tarehe 2 taifa liliingia kwenye aibu nzito. Kwa hiyo ikawa ni jukumu la Simba Queens kuja kuifuta hiyo aibu. Haiwezekani watu milioni 61 tukadhalilishwa na kikundi cha watu 30. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya Simba Queens kuja kuondoa hayo makosa ya watu wengine. Usiku wake kwa maana ya jana, Simba Queens akashinda goli 2-0 dhidi ya Determine FC, ukawa ni ushindi wa nchi. Kwa sisi kama management ya Simba tunawapongeza pakubwa Simba Queens. Wametuonesha kwa nini tumewaamini, kwa nini tumewapenda na kwa nini wao ni Simba. Simba daima anakuwa ni Simba, hajalishi jinsia, hajalishi umri. Kwa hiyo tumetanguliza mguu mmoja, sasa tunakwenda kucheza mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Buffalo. Ni mechi ngumu kwa sababu wale Buffalo na wao wana alama 3 na sisi Simba Queens tuna alama 3. Kwa hiyo mshindi wa hapo anakwenda nusu finali. It's either wao ama sisi, lakini sisi tunasema sisi ndo nataka kwenda nusu finali.
Tofauti ni magoli tu eh?
Yes. Wao wamefungwa wamefungwa magoli no, sisi tumefungwa goli moja. Wao wana magoli mengi ya kufunga. Yes. Sisi tuna goli 2 za kufunga. Lakini kwenye mechi yetu ya mwisho tukishinda sisi tunakwenda, kwa sababu wale AS FAR tayari wameshafuzu nusu finali. Wao wana alama 6. Sisi tuna alama 3, Buffalo wana alama 3. Tukishinda sisi tuna alama 6, tunakwenda kuungana na wale kwenda nusu finali. Tukitoka sare ndo hapo sasa itaangaliwa mipango ya magoli na vitu kama hivyo. Lakini hatuhitaji kufuzu kwa namna hiyo. Tunahitaji kufuzu tukiwa tumefikisha alama 6, na insha Allah kwa ubora tuliokuwa nao Simba Queens nusu finali hapa.
Licha ya kwamba ametoka na ushindi wa goli 2-0, ni kitu kizuri sana, lakini pia ametoa mchezaji bora wa mchezo Pambani bana.
Pambani kuzoea na hatari huyo. Winga pembeni huyo. Sasa huyo ni kama Okra kwa upande wetu huko. Anakimbia na yeye ana hesabu zake. Yaani Pambani akiwa anakimbia anawaza sasa hivi Opa Clement atakuwa yuko eneo gani? Niweke nisiweke, hajafika, anatoka nayo. Anapiga hesabu sasa hivi atakuwa Corazon ameshasogea, wacha niweke katikati. Ana hatari hiyo Pambani, ukimwona kama mwili kembamba lakini ana balaa.
Lakini hii Ahmed ni faraja kiasi gani kwa Simba Queens? Tunaona wanafanya vizuri, tukija Simba Sports Club pia wanafanya vizuri. Hii nyie kama viongozi wa Simba mnajisikiaje kwenu?
Sio tunajisikiaje kwanza? Hii ndio inaonesha ubora wa management ya Simba. Hii inaonesha ubora wa bodi ya wakurugenzi wa Simba. Tunapokaa vikao vyetu, management ya Simba, tunajadili Simba Sports Club kwa maana Simba Senior Team, tunajadili Simba Queens, tunajadili Simba Under 20 na Under 17. Yaani tunajadili football in general. Hatujawekeza nguvu sehemu moja. Kila mahala tumewekeza nguvu ya kufanana ili kila product yetu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi kama management, board ya wakurugenzi, tunajivunia pakubwa kuona ya kwamba tunachokifanya kinazaa matunda, na lengo letu ni kuiona Simba Queens inafanya vizuri zaidi, Na insha Allah kwa namna ambavyo tunawalea wale mabinti, Simba Queens inakwenda kufanya balaa kubwa Afrika hii kama ilivyo tu Simba Senior Team.
Sawa. Nikurudisha nyuma kidogo, ulisema kwamba jana kuna timu imelitia aibu taifa. Ukataja hapo baadhi ya wachezaji, kutaja majina, wakasema walikuwa wanakimbia tu mwanzo mwisho bila mipango. Lakini kwa Simba Sports Club ukataja kina Okra kwamba wanakimbia kwa mipango. Niambie, ulitizama ule mpira ukiwa uko wapi na ilikuwaje?
Ilikuwaje? Ilikuwa bila bila
Suluhu.
Suluhu.
Ulikuwa maeneo gani wakati unatizama pale mtani akicheza?
Nilianzia nyumbani kwetu Yombo, nikaangalia angalia pale. Niko na hapa nitakuwa sipati uhuru wa kushangilia kwa sababu na shangazi yangu mmoja ni uto. Umeona? Kwa sababu nikishangilia nitamkera shangazi. Kwa hiyo nikaondoka zangu. Nikachukua zangu simu, kaingia zangu Azam Max. Kaanza kuangalia ili nicheke nikiwa na amani.
Sasa ucheke vipi? Hujaweka uzalendo wewe?
Uzalendo sijaweka. Na uzalendo mimi sina kwenye ngazi ya klabu. Na hili naliweka wazi kabisa kila mtu akalielewa. Kwa sababu unajua, acha niongee ukweli. Furaha ya mwana Simba ni kumuona Yanga anateseka, Yanga anafanya vibaya. Kwa hiyo nikisema niweke uzalendo manake najikosesha raha mimi mwenyewe. Mimi napenda kumuona, wanasema kwa jirani pakiwaka moto, mimi ndo nafurahi au sisi ndo tunafurahi. Kwa hiyo alipopata sare nikaenjoy, nikafurahi kuona ya kwamba yes ameng'olewa. Na lazima tuweke standard. Najua kila mtu akienda kushiriki group stage, group stage itadharaulika, itaonekana kama ni hatua fulani ambayo kila mtu anaweza kushiriki. Sasa lazima tuoneshe tofauti. Tuoneshe tofauti ili sisi ambao tunashiriki group stage tuonekane kuna kazi kubwa tumeifanya. Kila mtu akishiriki group stage kuna nidhamu fulani itakosekana hapa nchini. Ndio maana zamani kidogo wakati sisi tunasoma kulikuwa kuna shule ukienda kusoma hizo hizo shule unaonekana wewe yaliyomo yamo, sijui umeelewa. Ukichaguliwa Azania, sijui umeelewa, ukichaguliwa Ilboru, ukichaguliwa Mzumbe, sijui umeelewa. Sasa ukipeleka kila mtu Mzumbe, wale wanaosoma Mzumbe itaonekana Mzumbe ni kawaida ama Ilboru ni kawaida, sijui umeelewa. Kwa hiyo group stage lazima kuwe kuna standard, na standard ya group stage nchi hii ni Simba Sports Club. Kwa hiyo wakati Swahiba anateketea pale Benjamin Mkapa nimefurahi kwa kweli. Uzalendo wangu mimi uko very clear, ni kwenye national team bas, lakini kwenye club level mateso yao ndio furaha yangu. Hapa ninafurahi Geita katolewa, ninafurahi Azam katolewa, nina furaha Swahiba. Yee, tarehe 9.
Mbona mapema sana umewakatia tamaa hivyo kwamba wameshatolewa? Lakini pia niliangalia post yako Instagram.
Wao wenyewe wameshakata tamaa. Wewe umeona mahojiano yale? Nyinyi si mmehoji watu jana? Kuna ambaye amesema na matumaini. Shughuli imeisha. Ni kuzika tu hapo.
Kwa nini na wewe unaamini hivyo wakati si muda bado upo?
Na tuombe Mungu sana. Hapa sana kwenye uzalendo. Tuombe Mungu sana. Tuombe Mungu sana. Yaje, yani yaishie pale kwa kipanga.
Namba 7.
Yaishie hapo.
Ahmed, sababu mbona hivyo umeenda mbali?
Ndio tuombe Mungu.
Kama kwa namna ulivyoangalia performance ya wachezaji jana unaona kabisa wanakwenda kupoteana kwa goli nyingi namna hiyo.
Tuishie hapo 7. Yani tuombe Mungu tuishie hapo kwa kipanga. Afrika.
Kwamba hakuna aliyejitahidi hata kidogo. Kwa wachezaji hawajaipambania nembo jana.
Wanayo nembo.
Naona nembo vipi?
Leo nimecheka sana. Kia Mungu.
Lakini uliona pia ushangiliaji, maana kabla ya mchezo siku moja kabla walifanya rehearsal ya kushangilia na walijaa kweli uwanjani.
Mateso yao ndio furaha yetu. Alhamdulillah. Raha ya Simba, Simba ishinde, na raha ya pili ya Simba ni mtani apotee. Ndio raha yetu sisi. Kwa hiyo tuna raha kweli kweli. Yote kwa yote mimi niwatakie kila heri Tarehe 9 wataenda kuvuna walichopanda. Football haidanganyi. Football haina shortcut. Football ukipanda mua unavuna huo huo mua. Football haidanganyi. Ukisajili wachezaji kwa ajili ya kucheza na Ihefu, watacheza na Ihefu tu. Yes, hawatocheza na Club Africain.
Kwamba mtani wachezaji wake wanakucheza na timu za ndani tu.
Yes, yani mtani ni kama kibatari, ukikitoa nje kinazima. Ndio mtani. Umeona bana? Ndani anaweza kawaka kibatari hicho ndani, yes, umeelewa eh? Ukikitoa mlangoni tu imezima. Ndio mtani. Kwa hiyo aende Tunisia, Mwenyezi Mungu amjalie afike salama, apate atakachokipata, arudi nyumbani, aje tuendelee kukutana vumbi huko.
Kabla sijasahau Ahmed, tuliambiwa pale na swaiba yako, ofisa habari na mawasiliano wa mtani huko Ali Kamwe toka Yanga Sports Club, alisema tukuulize. Wewe ulituambia bwana, ulikaa juu wakati mnacheza na Mtibwa, kwa kuna Mwarabu akaambia kwamba bwana, hebu nionyeshe kama nyinyi nafasi ya 4 ndio mnafanya vizuri namna hii. Hiyo nafasi ya kwanza ikoje? Ukatuambia wewe ulikamuonyesha. Sasa yeye anatuambia eti dadi Ali Kamwe alisema tukuulize, uliongea naye kwa lugha gani? Tuanzie hapo kwanza.
English. Mimi nagonga English safi kabisa.
Ulitia mayai.
Shule ipo hapa.
Na eti ulimuonyesha goli gani?
Alimuonyesha boli kwa jumla. Alimuonyesha boli kwa jumla. Na sikuonyesha mechi moja, nyingi nyingi tu. Unaona pa pa pa. Mara akajua tu shughuli imekwisha hapa. Na kweli jana si kila mtu ameona.
Ili tumelifikisha. Ali Kamwe alitutuma hilo tuliulize na tumemuuliza Ahmed Ally. Lakini pia nilikuuliza Ahmed, hujanijibu. Mwenye ushangiliaji tunatamani sana tuone ushangiliaji kama kwa wenzetu kule pale tunaona wanashangilia sana. Na jana tuliona kwa Mkapa. Walihamasishwa kushangilia mashabiki na walishangilia.
Wala mihogo. Wee! Kwa hiyo baada ya kushiba mihogo ndo wakaambiwa wakashangilie. Nyinyi. Ile timu na nyinyi. Jamani. Niliona wanafanya mazoezi. Wanafanya mazoezi. Mchana jua kali. Lakini uwanjani sikuona. Sikuona wakishangilia.
Uwanjani hujaona kabisa?
Sijaona. Na mechi ya jana nimeiangalia kwa dakika 90. Nilikuwa na hamu ya kuona kwa sababu ni kitu kizuri, of course. Ni kitu kizuri. Japo wameiga idea yetu. Wameiga idea yangu. Na hilo liko very clear. Hata ukitaka ushahidi wa clip nitakuonyesha hapa. Ni mpango wetu sisi Simba huo, wa kuunganisha watu wote wakashangilia kwa pamoja. Sio jambo baya kuiga, wameiga, lakini unapowahamasisha watu washangilie, una timu, watu wanashangilia mpira, sijui umeelewa eh? Una timu. Sasa watu hawezi kushangilia timu ina haieleweki, inaenda mbele na nyuma, inashambulia na kaba, haieleweki, watu hawezi kushangilia. Kwa hiyo walifanya kitu kizuri, wakafanya rehearsal, maskini ya Mungu, wakapewa na tiketi ya bure, wakapewa na mihogo.
Mihogo pia alipewa?
Lakini hawajashangilia. Kama una klipu inaonesha wakishangilia uwanjani mwanzo mwisho, niletee hapa.
Sawa, yeyote ambaye atakuwa nayo clip wa mashabiki wa Yanga jana akishangilia pale, semaje anaitaka hiyo clip. Tutaipata ikipatikana.
Sawa. Wewe ilete, hakuna haja ya kuweka dau, wewe ilete hiyo clip wakishangilia pale kundi. Wale wanashangilia washapewa tiketi ya bure pale.
Sawa Ahmed, zungumza na wana Simba sasa.
Na hii ndio la muhimu. Sio masuala mengine kuzungumzia timu ambayo tayari imetolewa. Kwa hiyo group stage tuko peke yetu. Si.
Ndio raha yako.
Ndio raha yangu wewe.
Lakini bado hata mtani nafasi anayo bwana Tunisia kule.
Sio rahisi Swaiba. Tuambie ukweli. Mgonjwa kumwambia ukweli unaweza kumsaidia. Yule shughuli imekwisha. Mama yangu mzazi. Shughuli imekwisha. Atoboi. Club Africain. Afu ndugu wale Yanga Africa Club Africain.
Kwa nachagua tumshangilie nani? Afrikani au Afrika? Kila mtu ashiriki group stage, nchi itakuwa haina nani? Kutoka hakuna discipline. Yeah. Msemaji wa group stage anatakiwa kuwa mmoja tu. Ahmed Ally. Kuisha kazi. Tuna mechi ngapi? 3 kwa Mkapa pale. 3 away. Ni hapa tu chwa chwa chwa. Tunaongeza nyingine hapo. Tam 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 tam. Al Ahly tam, Berkane tam, Mazembe, Gendarmerie, Orlando. Yaani tunaongeza nyingine hapo.
Tunajazana.
Ukienda wale kuna hizi mbili tu. Zalan na Al Hilal. Basi.
Vijana hamna.
Sasa timu inakutoa afu ikupe na kibendera cha nini? Bado zungumza masuala ya maana. Unajua unanichonganisha wewe.
Sawa, nakwambia hapana.
Unanichonganisha kweli. Sasa mimi napenda unajua kuna nini?
Hapana.
Kuwazungumzia, lakini sitakiwi. Sijui umeelewa eh? Sasa unaniuliza sana. Niulize masuala ya maendeleo ya Simba Sports. Ya tajiri boss Simba Sports. Hey. Wana Simba bwana, chama limerejea mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars. Kama ambavyo nimesema awali, ni mechi ngumu sana kwa upande wetu, lakini hakuna namna, lazima tukapambane kwa ajili ya kuchukua alama tatu mbele ya vijana wa Singida Big Stars. Niwaombe wana Singida, niwaombe wana Simba, wana Simba wa karibu, wana Simba wa Tabora, wana Simba wa Dodoma, wana Simba wa Manyoa, tukutane uwanja wa Liti, twende tukaipe support timu yetu. Muhimu kwa wanasimba ni wanasimba kujaa uwanjani, tupambane kwa pamoja, tuchukue alama tatu. Tunazihitaji alama tatu za Singida Big Stars kuliko kitu kingine chochote. Tukimalizana na Singida Big Stars, narejea hapa nyumbani, tuna vita nyingine hapa. Tuna mechi mbili nyumbani, tuna Namungo, tuna Ihefu, kuhakikisha kwamba tunachukua alama 6 hapa nyumbani Benjamin Mkapa. Tukitoka hapo tunasafiri zetu kwenda Mbeya na kwenda kumana na Mbeya City na kwenda Arusha kwa Polisi Tanzania, alafu vile vile na kuja kumalizana na nani? Na Ruvu Shooting. Tuna mechi 6 ndani ya siku 20. Jukumu letu na malengo yetu ni kuchukua alama 12 katika mechi alama 18. 6 mara 8, 6 mara 3. 10 na ngapi hiyo? 18. Hesabu hiyo. 18 kweli?
Ndio, 6 mara 3.
Tunahitaji alama 18 katika michezo yetu 6 hiyo, na inawezekana japo ni ngumu. Mbeya pagumu, Arusha pagumu kwa Polisi, Ruvu Shooting mgumu mgumu na yeye wakati mwingine Masabwire huyo, alafu Singida Big Stars, alafu kuna Namungo vile vile. Kwa hiyo ni mechi fulani ngumu tunazo, lakini tunahitaji alama 18. Alama hizi 18 hatuwezi kuzipata pasina mashabiki wa Simba kushikamana bega kwa bega, kuungana bega kwa bega, tukazichukua alama hizi ili tuendelee na vita yetu ya kuwania ubingwa. Lakini kama haitoshi, kuna mtu wetu pale juu tunahitaji kumshusha. Yule ni tembo juu ya mti, kuanguka ni suala la muda tu. Ingekuwa vema zaidi akaanguka ndani ya Novemba hii.
Unamwombea hivyo kabisa aanguke.
Baba, namwombea sana. Adui mwombee njaa, anasema Afande Sele, adui mwombee njaa, atanyosha mikono juu hata kama alikuwa shujaa.
Hakuna habari za kula nyoya hapo.
Mbona kama kuna kitu nataka kusema?
Hapana. Mimi nimesema tu hakuna habari za kula nyoya, kukimbia hakuna.
Alikimbia baada ya mechi kuisha. Hajahojiwa?
Nani tena? Nani unamzungumzia?
Iwe jua iwe mvua, afisa habari wa iwe jua iwe mvua. Nasikia amekimbia.
Wewe umesikia wapi?
Sijamuona, angalia YouTube hapa. Angalia bana msemaji amesema nini? Wajua na mvua sioni. Kumbe nasikia kala nyoya. Hii ndio football. Hii ndio football.
Sawa Bwana Ahmed, mimi nikushukuru sana.
Au ulimoji? Au ulimoji?
Mimi sijampata.
Hujampata, alikimbia.
Sijamuona.
Maskini. Basi tena.
Sawa, ni meneja habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Club Ahmed Ally, tulikuwa tumezungumza naye hapa kuhusiana na swala zima la timu inavyoendelea, lakini pia kujiandaa kuelekea kule Singida kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Big Stars, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 9 mwezi huu wa 11 2022. Mimi naitwa Jeni Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato mazuri kwa ajili ya wanawake na wanaume, wanapatikana pale Sinza madukani. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana tu kwa jina moja la Mpenja TV. Bila kuwasahau Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh,